Kwa sababu ile ni timu kubwa kama nilivyosema nilivyotoka mwanzo kusema ni timu kubwa, ni timu nzuri na wachezaji wakubwa pia na wachezaji wazuri, tunaheshimu kwanza kwa hilo. Kwa hiyo lazima uingie kwa tahadhari. Lazima waheshimu pia wapinzani wako.
Kulingana na mchezo wa awali ule ambao mlipoteza mkiwa pale nyumbani, unakumbuka ni mchezaji gani pia alikupa changamoto kwa namna yote licha ya mchezo mzuri ambao uliuonyesha?
Kwenye changamoto karibia viungo wao wote, lakini Maxi alitupa changamoto kubwa. Ni mchezaji ambaye ndo nakumbuka ndo alifunga goli la kuongoza. Kwa hiyo ndo mchezaji alitukia changamoto kwa upande wao, yule ndo changamoto, na kwa upande wetu ndo alitugia changamoto, na kwa upande wangu mimi pia Maxi, wakina Aucho wote pale midfield zao zipo vizuri kusema ukweli. Kwa hiyo lazima tuwajiandae vizuri kwa ajili ya kupambana nao.
Wakiwa wanakuja kwa mentality ya kupata alama tatu ili waende kileleni pale, unawaambia nini wapinzani wako?
Wapinzani waje kwa tahadhari, sababu sisi mchezo tunauhitaji kama nilivyosema, tunahitaji alama kwa kila mchezo, sio mchezo wa kesho tu, kwa kila mchezo uliokuwepo mbele yetu. Tumejiandaa vizuri kama nilivyosema, na tunahitaji hizo alama. Kwa hiyo wapinzani waje pia na wenyewe watuheshimu kama sisi tunavyoheshimu. Tuombe Mungu tu mchezo utakuwa mzuri na imani. Mchezo utakuwa mzuri.
Ukiwa mnataka pia matokeo ya alama tatu ili mjiweke kwenye nafasi nzuri, unadhani kucheza dhidi ya Yanga inaweza ikafunua matumaini ambayo mnayo kwa ajili ya kupata alama tatu na kwenda kukaa kwenye nafasi nzuri kwenye msimamo ule wa ligi kuu ya NBC?
Hakuna kinachoshindikana kwenye mpira. Na ukiangalia sasa hivi hakuna timu ndogo, hakuna timu kubwa, zote zinafungika na hakuna uwanja wa nyumbani wala uwanja wa ugenini. Kokote watu wanapata matokeo. Kwa hiyo sisi ndo kitu ambacho kinachotupa morali kwamba tunaweza kupata matokeo sehemu yoyote na timu yoyote. Na kwa maandalizi yetu kama nilivyosema, tumejiandaa vizuri kwa kuja kupata alama tatu. Kwa hiyo tumuombe Mungu inshallah mchezo utakuwa mgumu na mchezo utakuwa mzuri. Tunaweza tukapata matokeo kwa kuanzia hapo kesho.
Sawa, tofauti ya kocha Mecky Maxime na kocha Melis Medo kwa muda huu ambao amepata nafasi ya kufundishwa na Melis Medo, tofauti yao ni ipi?
Kwenye ufundishaji. Kila kocha ana ufundishaji wake kwenye mbinu, kwenye kila ufundishaji yani, lakini naweza kusema wote ni makocha wazuri. Kwa vipindi vyote ambavyo nilivyokuwa nao, Mecky, Medo, wote ni makocha wazuri. Sidhani kama kwenye ufundishaji hawako sawa, hapana, hawako sawa. Kila mmoja ana mbinu zake, ana plani zake, kila kitu wapo tofauti tofauti ya.
Kocha, tumwelezee angalau kwa ufupi, kocha Mecky Maxime kwako ni kocha wa aina gani?
Mecky na makocha wote wapita kwangu, mimi nimeishi nao vizuri. Mecky ni kocha mzuri na ni kocha mkubwa ukimzungumzia, na alikuwepo Kagera kwa mafanikio pia. Kwa hiyo makocha wote waliokuwepo, waliopita na mpaka waliokuwepo sasa tunaishi nao kama wazazi, ukiacha nje ya ukocha. Tunaishi nao kama wazazi, kama washikaji, kama mablaza, na ndio maana mpaka sasa hivi tunawasiliana nao vizuri, kwa sababu hii ni kazi, huwezi jua leo upo huku, kesho upo huku, naye yupo huku, anaweza mkafanya naye tena kazi. Kwa maana hiyo Mecky ni kocha mzuri na ni kocha mkubwa kwa Tanzania ukimzungumzia Mecky. Medo pia ni kocha mzuri. Kwa hiyo wote kwangu ni makocha wako poa.
Ushindani wa ligi ukoje ukizingatia hivi sasa tunavyozungumza ligi ya NBC ni namba 4 kwa ubora Afrika?
Ushindani mkubwa na tunajivunia hilo kwa kweli. Ligi imekuwa nzuri na ligi yetu imekuwa ligi kubwa kama wanavyosema ni ya 4. Tunajivunia hilo na ligi na upinzani wa ligi. Kusema ukweli ligi sasa hivi ni ngumu. Kwa misimu hii hapa ligi ni ngumu imekuwa, na kila timu inasajili vizuri na inajiandaa vizuri. Tunajivunia hilo kwa sababu pia kuna wachezaji wa kigeni wengi pia wanakuja, tunaona na wengine wanapata uraia. Kwa hiyo wanatamani kuwa kwenye nchi yetu kufanya kazi. Hilo jambo zuri, sio jambo baya. Na moja inaofanya sababu kubwa ligi yetu ikue ni hilo pia nadhani, kwa sababu inatazamwa na nchi tofauti tofauti.
Hili, umegusia swala la baadhi ya nyota kutaka uraia wa Tanzania. Kwako wewe ukiwa Mtanzania, mchezaji wa Tanzania hapa, kuona nyota kutoka nje wakihitaji uraia wa Tanzania, unadhani lina tija kiasi gani kwa maendeleo ya soka Tanzania, lakini pia kwenye timu ya taifa?
So baya na so zuri pia kwa upande wetu kwa sababu litapunguza wasisi wazawa kwenye nafasi ya kuitwa kwenye timu ya taifa. Lakini pia nadhani wakati ukifika wa mtu kuitwa ataitwa na tutalitumikia hilo taifa letu. So wazo baya na so mbaya sana, mimi naona ni nzuri pia kwa sababu pia inakuza ligi yetu nayo. Mimi naona inakuza ligi yetu, inapata kupanda kama hivyo, tupo nafasi ya 4, sio mbaya.
Role model wa Nasoro Kapama ni nani?
Wa ndani ya
Ndani na nje ya mipaka ya Tanzania.
nje ya mipaka ya Tanzania. Mimi nampenda sana Kevin De Bruyne.
Hiyo ni nje ya mipaka, ndani.
Nje ya mipaka. Ndani wako wengi wengi, kwa anawafuatilia fuatilia na Erasto Nyoni. Ya ndo role model.
Na ulipata nafasi pia ya kucheza naye wakati mkiwa Simba.
Nimepata nafasi ya kucheza. Yeah.
Mwelezee pia kwa kipindi ambacho mpo Simba na namna ambavyo alikupokea.
Nikizungumzia Erasto ni blaza, ni mtu poa, ni mshikaji. Alinipokea vizuri, tumeishi vizuri, tunawasiliana na ni mtu ambaye ananisapoti. Alinisapoti tulivyokuwepo pale na mpaka sasa hivi anaendelea kunisapoti. Kwa hiyo huyo naweza nikasema ni role model wangu kwenye mpira.
Mimi nikushukuru sana Nasoro Kapama.
Asante, nashukuru pia.
Kila la heri.
Inshallah.